Kuna kipindi mwanaume inabidi uwe na msimamo wako binafsi, na kuna wakati ambao lazima watu unaoishi nao wajue kabisa msimamo wako upoje. Hii issue ya kuyumbishwa kizembe na kutokuwa na msimamo imewakosti watu wengi sana, kwa sababu hakuna kitu kibaya mtu unashindwa kusimamia maamuzi yako, hakuna kitu kibaya mtu unashindwa kuwa firm katika maamuzi yako. Eti kisa tu kuna baadhi ya vitu ambavyo unavitegemea kwa watu husika, kuna baadhi ya vitu ambavyo unavitarajia kwa watu husika. Ni moja kati ya vitu ambavyo asilimia kubwa ya watu wanavipuuza kwa sababu hawako tayari kuwapoteza baadhi ya watu. Na hapa ni kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz amesimama kama mwanaume na kuonyesha wazi kabisa kwamba anatakiwa kusimamia misimamo yake hata iweje. Na kama ukipita kidogo kwenye historia ya Bwana Nasibu, ni moja kati ya watu wa tabia hizo, kwamba akiamini katika jambo basi atalisimamia mpaka liwe vile anavyolihitaji yeye. Sasa katika swala pia la mahusiano yake ameamua kulisimamia kabisa kabisa, licha ya vichambo tofauti tofauti ambavyo vimekuwa vikienea katika mitandao ya kijamii, lakini bado yeye amesema atasimama na Zuchu mpaka wakati ambao ndoa itakapofungwa. Anasema watake wasitake, na hii imekuwa ikiwagusa sana familia na WCB kwa ujumla, wale ambao walikuwa hawako tayari kumuona Zuchu katika familia hiyo. Lakini vipi watu wadau katika mitandao wanasemaje juu ya mahusiano haya? Moja kati ya wadau wenye maneno mengi zaidi utacheka ukisikia hili, lakini baadaye pia nitakuja kukupa msimamo rasmi wa Diamond Platnumz kuhusiana na Zuchu upoje. Je, wapo kwenye mahusiano au hawapo? Na kama wapo kwenye mahusiano, ndoa vipi? Mtu ataolewa aolewi? Msikie kwanza mwamba huyu hapa huyu, then nitakusogezea karibu Diamond alichokizungumza.
Dai na Zuchu kweli na wana mahusiano? Hao wanashangaa leo. Kwa hiyo muone Zuchu sasa hivi amezidi kuwa mrembo. Zuchu alikuwa vile. Alikuwa kama kifuu cha nazi, sasa hivi mashallah. Mambo ya Chibu. Mambo ya Chibu. Mambo ya Chibu. Hela inaongea. Hela inaongea. Zuchu sasa hivi mzuri. Zuchu alikuwa na rangi 7. Unaweza kusema upendo wa mvua. Sasa hivi Zuchu kama mimi nakwambia kweli, Zuchu mdogo wangu mzuri. Sasa hivi Zuchu mzuri. Zuchu anavutia. Zuchu ana kishepu. Zamani alikuwa na shepu kama vile pasi ya Philips.
Yes, huyo ni Dr. Kumbuka ambaye kiuhalisia amekuwa akiweka wazi juu ya uhalisia wa maisha ambayo yamekuwa yakiendelea kwa sasa, huku akiweka wazi kabisa kwamba haina kuficha tena, haina kuzuia kitu chochote. Tayari Zuchu na Diamond Platnumz wapo kwenye ndoa, haijalishi watu watakubali au watakataa. I mean, wapo kwenye mahusiano, haijalishi watu watakataa ama watakubali, ila huo ndio uhalisia. Lakini changamoto kubwa imekuwa kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz, basically kwenye upande wa dada yake Esma Platnumz, ambaye yeye anaamini kwamba mtu sahihi wa kuwa na Diamond Platnumz ni Aaliyah. Aaliyah saizi amekuwa na nafasi kubwa sana kwenye ile familia. Amekuwa na nafasi kubwa kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa mama Dangote, lakini pia hata kwa dada yake ambaye ni Esma Platnumz. Amekuwa na nafasi kubwa kwa sababu wanapendwa, tunasema inasemekana kwamba alikuwa katika mahusiano na Esma, I mean na Aaliyah kwa kipindi fulani, lakini Diamond Platnumz kama unavyojua hakuona kama kuna future ya mahusiano hayo, japo wengine wanahusisha kwamba Aaliyah alimchiti Chibu mara baada ya kusikia na yeye mwenyewe Chibu amechiti. Sasa wanaambiwa moja kati ya vitu ambavyo yeye Diamond Platnumz anakuwa hapendi ama hatarajii ni mapenzi. Akipenda mwamba ni mtu ambaye anahudumia sana, lakini ana wivu kupita kawaida. Sasa akishaona tayari upo katika changamoto ama upo katika mazingira ambayo yeye hakutarajia ama hakupanga yawe, jambo lolote linaweza likajiri, lakini ameamua kuwa mbogo kabisa kwamba umwache mtoto wa watu katika kumzungumzia vibaya. Of course Zuchu ameandamwa sana katika kipindi cha hivi karibuni, huku watu wengi wakihisi basi Mwamba anaweza akalegeza nati, lakini Ijumaa ya leo nadhani imekuwa jibu tosha kabisa kwa wale ambao hawakupenda Zuchu awe sehemu ya maisha ya Diamond Platnumz, na ni kama kawachana dhahiri kwamba mtake mstake, mtu hapa ataolewa, haijalishi mmetaka ama hamjataka, lazima mtu aolewe, kwa sababu kiuhalisia yeye ameshapenda. Na katika kipindi ambacho Diamond Platnumz anaonekana yuko very happy ni kipindi ambacho yupo na Zuchu, yuko na furaha ya kudumu, yuko na furaha, uso unaonyesha bashasha kabisa. Sasa kumnyima mahusiano inakuwa ni kitu ambacho hakipendezi, hakifai kabisa. Moja kati ya simu ambayo alirekodiwa Esma akizungumza, anasema yeye kugombana na mawifi zake ni kawaida, anagombana mpaka mawifi zake, sembuse kugombana na mfanyakazi wa WCB. Kwa hamtambui Zuchu kama ni mtu ambaye yupo katika mahusiano na kaka yake, ila anamtambua kama ni mfanyakazi wa WCB, akisema huyu ni mfanyakazi wetu, kwamba ni mfanyakazi wa kampuni ya kaka yake ya WCB. Lakini kiuhalisia yule si mfanyakazi, ila ni mfanyabiashara mwenza wa WCB, kwa sababu unapofanya mfanyakazi ni tofauti kabisa na kumlipa mshahara. Yule ni mtu ambaye ni kama a business partner kabisa wa kaka yake. So ni issue ngumu akisema huyu ni mfanyakazi, ina maana hatambui nafasi yake. If ni mtu ambaye either ni mfanyakazi wa kudeki vyoo ama ni mfanyakazi wa usafi ndani au ni mfanyakazi wa nyumba ya Diamond Platnumz na issue kama hizo. Lakini kubwa zaidi afahamu wazi tu kwamba kitu ambacho hakifichiki na wala hakiwezi kuzuilika milele ni kwamba tayari kaka yake pale amekolea na amefika kisawasawa kwa mtoto wa Kizanzibari. Hii ni fusion moja kali kabisa ya mtoto wa Kiwanyema pamoja na mtoto wa Kizanzibari. Hawa tayari wameshapendana na ni ngumu sana kuwaachanisha. Hiki ni kitu ambacho tuende mbele turudi nyuma kitashindwa kufichika na kamwe hakitofichika, kwa sababu ni ukweli na uhalisia wa wazi kabisa kwamba hawa ni watu ambao tayari wameshapendana, wameamua kuishi kwenye mahusiano na wameamua kushirikiana kwa kila hali, kwa kila namna. So Diamond Platnumz amesema iweje hata iweje hawezi kukaa mbali na Zuchu, na ndio maana katika kila event ambayo Zuchu ataiandaa basi utamuona Diamond Platnumz yupo naye, ama katika kila event ambayo Diamond ataalikwa basi utamuona upande wake wa kulia, I mean upande wake wa kushoto, mwanadada Zuchu yuko hapo na amekaa vema kabisa tayari ya masambamba kwa ajili ya events na matukio mbalimbali. Kiuhalisia ni watu ambao wanaonyesha wazi kwamba wanapendana, na nadhani ni kitu cha kuwaacha wazi kabisa, kwa sababu jamii nzima imeshajua kwamba hawa watu wanatoka wanadate, so sio jambo la kuwaacha ama la kuendelea kupenyeza penyeza vijimambo na vijimaneno vya hapa na pale. Inakuwa haipendezi na si kitu kizuri, kwa sababu ni mahusiano ya watu wawili, mwisho wa siku ndio wanaokuja kuamua. Mama pindua ama kunjua nafsi, dada pia kubaliana na uhalisia kwamba tayari kaka ni wapi alipopenda, hawezi akapenda kule mnakohitaji ninyi. Hii ni Hatua TV, twende sambamba katika video zinazofuata kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kugusa alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.